Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you. Ukubali kuwa mtumwa kwako, kwako peke yako, ukakubali mimi wako leo mpaka kesho, hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali, sio kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki.
Wenyewe. Hodi.
Karibu. Karibuni. Karibuni.
Asante.
Karibuni ndani.
Wala hatuna haja ya kuingia ndani. Hapa hapa panatosha kuongelea na wewe.
Habari zenu?
Unasalimiwa.
Safi.
Nadhani wewe ndo mlezi wake na Bandama.
Bandama?
Unashangaa nini? Bandama sijui Wandema. Sikiliza nikwambie. Mimi unaniona hapa ni mamake na Kai.
Eti nikuogope kwa lipi? Punguza ugaigai. Ah! Upendezi kwa taiti. Ah! Wala nguva wa mapana mbwa mbwa mbwa.
Yaani ukishaingia chooni huku bwana, mafaili yanafunguka kweli kweli. Unajikuta unawaza vitu vizuri vizuri. Hata kama umekula sambusa zako mtu aone, lakini vinakupa appetite ya kwenda chooni.
Shushu unambwela. Hai hai.
Nimekuja kwa swala moja tu. Naomba mwanao huyo Wandema aachane na mwanangu Kai. Tena akae mbali naye. Hivi hamjaona sehemu ya kwenda mpaka kwangu tu? Eh? Mnatolea kwamba hili ni shirika la misaada eh? Kwangu sio kituo cha kulea watoto maskini. Tafuteni saizi yenu. Mimi sio saizi yenu, wala Kai sio type yenu. Mnalazimisha ukoo eh? Eh? Alafu usichokijua, sisi hatuendani na watu kama nyinyi maskini. Sawa dada? Kingine, mkiendelea kumfuatilia mwanangu, nikija tena sintokuja na sura hii. Nitakachokifanya mtajutia maisha yenu yote.
Bwana Kilamba, yani kwa hali ilipofikia kwa sasa, mimi naona it's too much. Nimeshindwa kuvumilia.
Sasa we Kai, mimi unajua wewe unanichanganya. Sio, unanielewa? Kwanza maelezo yako yanatoka nusu nusu. Halafu unaponiambia mambo ya too much. Too much ya nini hapa? Kiingereza cha nini Kai? Kana kwamba unaongea Kiingereza, wewe umenipeleka shule mimi. Eh? Sisi wengine kipindi hicho tunapewa ada na wazazi wetu tunakimbilia mabanda ya video. Au wembe ndi mtu chali kwenye vichaka huko. Hebu nipe maelezo Kai, we mimi nakuamini wewe hujawahi kushindwa. Nini changamoto? Eh? What hidden sense? Maana tujibiane tu kwa Kiingereza hapa.
Hivi bro, unaweza kuamini leo hii mama yangu akuniletea mwanamke nyumbani na kumtamsha kama mke wangu mtarajiwa? Serious bro. Sasa mimi naona hichi kitu cha ajabu sana. Wakati mama yangu anajua kabisa mimi nampenda Wandema na Wandema ndio mwanamke alidhamiria kumuoa. Sasa inakuwaje leo hii ananiforce nimuoe mwanamke mwingine?
We Kai, hapo kama sijakuelewa vizuri wewe, hebu utingishe tena ubongo, utingishe ubongo wangu. Umesema nini hapo?
Mama yangu kaniletea mwanamke nyumbani, sijui kamtolea wapi, ndio anataka nimuoe yule mwanamke. Wakati ukimtazama kuanzia juu hadi chini sio status yangu.
Ha! He! Wow! Zuzu! Unambwila! Ngoja kwanza nkanye. Maana ya mambo ili nikushauri vizuri, lazima nipunguze kinyesi. Kwa hiyo unataka kuniambia Kai Bei, babangu, mama leo amesubutu kumleta mwanamke nyumbani na kukutambulisha kwamba huyu ndio mwanamke sahihi wa kuishi naye?
Kama nilivyokuambia. Na kinachoniuma zaidi, kwa nini mama yangu aingilie uhuru wangu binafsi? Why? Kwa nini mpangie mwanamke wa kuoa wakati hayo mambo yashapitwa na wakati? Mimi ni mtu mzima bro, nina haki ya kuchagua mwanamke nayemtaka mimi.
Shangazi.
Asante sana baba. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri.
Asante pia.
Ndiyo.
Nikasema nilete riziki kidogo hii itawasaidia hata siku mbili tatu. Unajua shangazi, unapopata kidogo unataka ugawane na wenzio.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikasema si mbaya nikaleta hii kariziki hapa, katawafaa hapo siku mbili tatu. Lakini pia nimeleta hiki riziki kwa sababu unajua wazi mimi nampenda sana Wandema. Sasa
Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri.
asante sana shangazi.
Ndiyo.
Shangazi.
Abe.
Nilikuwa natoka mara moja naenda kwa Somoe.
Basi sawa, usichelewe kurudi eh?
Shangazi.
Abe.
Mimi niseme tu nashukuru sana kwa kupokea hii zawadi. Kwa hiyo mimi sio mkaaji sana.
Ndio.
Kilichonileta ni hichi tu.
Haya, tunashukuru.
Sawa, naomba nikuache.
Haya.
Yaani hapo mama ametupiga na kitu kizito. Mama hapo katugonga na kitu kizito Kai. Sasa kama tutachelewa kufanya maamuzi, mama hapa ana uwezo wa kutugawanyisha na Wandema kama Rashidi alivyoigawanyisha bahari. Rashidi? Hivi ni ya Rashidi Yasini? Bahari ya Musa. Tufanye maamuzi kwa haraka.
Mama atatutenganisha na Wandema. Sasa mimi ninachoona hapa, wanasema uongo ni dhambi, lakini kuna uongo mwingine Kai, sikufichi, una faida. Una faida sana, kwa sababu huo uongo utatufanya sisi tupoze mioyo yetu, maumivu yatupitie mbali. Huu unaitwa uongo wenye faida. Sasa tutumie huu uongo wenye faida angalau kuhakikisha hii mali yetu Wandema tunaidhibiti.
Bwana Kilamba, kwenye hilo bado sijakuelewa unamaanisha nini haswa?
Swadakta, swadakta. Nilikuwa nataka swali kama hilo babangu. Sisi Wakulungwa tunakuwa tuna macho hivi tunaona. Sasa ninachokuomba hapa babangu Kai, nenda kamtafute Wandema, alafu nenda mahala popote kazungumze naye. Kamtafute Wandema uzungumze naye katika hili.
Kwenye hilo bro, sidhani kama litawezekana. Maana jana usiku nimejaribu sana kumpigia simu Wandema, ila cha ajabu hajapokea. Kweli leo hii Wandema wakutopokea simu zangu bro. Na hata leo nimejaribu kwenda kwao kumuulizia, ila shangazi yake akanikataa. Nimeomba anipe hata sekunde moja, ila akanifukuza, akanikataa kata kata kabisa. Kwa mimi naona kama Wandema ashanikataa mazima. Yaani kusema kweli bro, sijui nini cha kufanya. Naomba unisaidie kimawazo. Nifanye nini niongee na Wandema? Nahitaji kuonana naye, kuzungumza naye.
Kaibe, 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 kaibe. Kai, unaweka nini? Kwanza, ukipita ndio jaribu nimpata. Unaenda kuzungumza naye. Nisikilize Kai. Fanya iwe jua iwe mvua. Mama atatutenganisha na Wandema. Wandema unampenda Kai. Kai, Wandema ni mwanamke ambaye yupo katika moyo wako. Kamchukue, nenda kazungumze naye.
Umejitahidi. Lakini hapa chini kwa Kai umekosea kidogo. Umeanza na herufi kubwa vizuri, umekuja na herufi kubwa, ila mwisho umemalizia I kwa herufi ndogo. Kama ulitaka kuandika kwa herufi kubwa ungeandika lote kwa herufi kubwa. Kama ulitaka kuandika kwa herufi ndogo ungeandika lote kwa herufi ndogo. Kwa hiyo A ya hapa ungeandika kama hii hapa kwa Wandema.
Yaani rafiki yangu, wakati naandika hilo jina la Kai nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Huwezi amini nimeandika asubuhi ya leo.
Ukisema wakati mgumu unamaanisha nini?
Kiukweli nimechoshwa na mambo ya Mama Kai. Yaani inachosha sana. Mama Kai imefikia hatua anakuja nyumbani kwetu, anamtishia shangazi yangu, anaongea maneno ya kejeli, anaongea maneno machafu kiasi kwamba hayo maneno ukiyasikia Somoe unaweza ukatamani utoke nje na umjibu. Lakini sikuweza kufanya hivyo kwa sababu namheshimu sana Mama Kai.
Nikwambie kitu Wandema, umefanya kitu cha maana sana. Ila mimi nachojua Kai anakupenda sana sana. Na mimi najua jinsi gani unavyompenda Kai. Kwa hili swala la mamake wewe lisikuumize kichwa. Si unanielewa? Yaani kama nyewe wenyewe wawili mnapendana, mimi naamini ipo siku mama atakubaliana na matokeo. Na ninaamini tu atakukubali. Unanielewa Wandema? Wewe pambana. Pambania nafasi yako, pambania mapenzi yako. Mpende Kai mpaka mama akiona aseme hiki nini ninachokifanya. Mimi naamini atakubali. Kama unavyojua shoga yangu. Kipenda choro ula nyama mbichi. Kwa kama Kai anakupenda, nina uhakika 100% naye mamake atakukubali tu ipo siku. Usikate tamaa.
Nakuelewa sana rafiki yangu.
Lakini huwezi amini leo Kai amekuja nyumbani. Sikuweza kuongea naye wala kuona naye hata kwa dakika moja.
Kwa nini sasa?
Unafikiri ni mimi napenda iwe hivi Somoe? Ni shangazi. Shangazi yangu hataki hata nionane na Kai. Shangazi amenisisitizia kama kweli Kai ananipenda na ananihitaji kwenye maisha yake, inabidi amshawishi mama yake akubali mimi kuwa na yeye aje nyumbani.
Lakini unajua kwa upande mwingine mimi naona shangazi yuko sawa. Kwa sababu tayari mama Kai yani hataki mahusiano yenu. Kwa hiyo shangazi anaona kama atajishusha. Ila kwa upande mwingine wewe hutaki kumfanyia hivyo Kai. Yaani haimaanishi kwamba ndo usimuone, usimsalimie. Ukimuona msalimie, ongea naye, usimkimbie.
Nakuelewa rafiki yangu. Lakini kuna muda natamani niende mbali ama nirudi kijijini kwetu. Huenda nitamsahau Kai na nitaondokana na hizi kero za kudhihakiwa kila siku na mama Kai.
Najua kama unaumia. Lakini haya ni mapenzi yenu. Umenisikia?
Mandema, samahani, naomba tuzungumze.
JP Records. Isbuguza, nimekubali kuwa mtumwa kwako, kwako peke yako, ukakubali mimi wako leo mpaka kesho. Hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali, sio kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki. Oh my love, toka uondoke mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Wewe ndo langu jua, gizani umenitoa, madhaifu yangu ushayajua, ndo maana unanionea. Hapo nyuma ulinipenda nkakupenda mie, yani tulipendana, leo umeamua kunitenda mie, namuachia Maula, natoka uondoke, mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, For you. Siku hizi wananiita mental for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa close love for you my baby, for you. Yote kwa sababu yako for you my baby,